Personally, I'm going to risk it all.
Если кто-то там политик,
I'm not a politician.
то я человек военный.
I'm a soldier.
Nimekaa na kuwaza kwa kiasi kikubwa sana kuhusu migogoro inayoendelea nchini Ukraine, na kwa hakika niliogofywa sana na matukio yanayoendelea nchini humo. Vifo vimezidi kila siku, miundombinu imeharibika na amani hakuna tena. Nilitumia masiku kadhaa kuunda makala hii kutokana na maombi ya watu wengi sana, na sasa ni wakati sahihi sana. Hebu tuianze safari yetu ya kufahamu mzozo huo unaotishia dunia na kuwa sio sehemu ya amani tena hapa duniani. Mzozo wa mashariki mwa Ukraine umebadilika sana hadi kufikia mkwamo wa mara ya kwanza kabisa kutoka mwanzoni wa mwaka 2014, lakini mapigano ya makombora na mapigano ya silaha nzito nzito bado yanatokea mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa ghasia hadi kufikia mwaka 2021, na hadi leo hii mambo hayo bado yanaendelea. Mnamo Oktoba mwaka 2021, Urusi ilianza kuhamisha wanajeshi wake na vifaa vyake vya kijeshi karibu na mipaka ya Ukraine, na hivyo kusababisha wasiwasi mkubwa sana juu ya uwezekano wa uvamizi nchini Ukraine. Picha mbalimbali za satellite na machapisho ya mitandao ya kijamii kuanzia Novemba mwaka 2021 Disemba yalionyesha silaha, makombora na silaha nyingine nzito nzito zikielekea karibu kabisa na nchi Ukraine bila maelezo rasmi. Kufikia Disemba mwaka 2021, zaidi ya wanajeshi 100,000 walikuwa wamefika karibu zaidi na mipaka hiyo, na maafisa wa ujasusi kutoka nchini Marekani waliwaonya sana kwamba Urusi inaweza kuwa inapanga kuivamia nchi ya Ukraine mapema mwaka 2022. Desemba mwaka huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya nchini Urusi ilitoa madai ambayo ni pamoja na kupigwa marufuku kwa Ukraine kuingia katika jumuiya ya mkataba wa Atlantic ya Kaskazini, yani hapa nazungumzia NATO, na kupunguzwa kwa wanajeshi na zana za kijeshi za NATO mashariki mwa Ulaya ili vikosi vyake vya kijeshi kuweza kuondolewa kwa haraka zaidi. Marekani na washirika wengine wa NATO walikataa matakwa hayo katu katu, na wameonyesha Urusi wana nia ya kulipiza kisasi iwapo Ukraine itavamiwa, ikiwa ni pamoja na vikwazo vya kiuchumi na misaada mingine imetumwa nchini Ukraine, zikiwemo silaha ndogondogo na silaha zingine za kujihami. Leo naomba tufuatilie sana kwa undani historia kubwa iliyojificha kuanzia mwaka 1991 mpaka mwaka 2022. Yote yanahusu nchi ya Ukraine. Kwa hakika Ukraine inapitia maanga makubwa sana, na hayo mabalaa yaliyokuwa huko ni mazito sana. Kwa hakika nchi hiyo haina amani tena, kwani huko usiku na mchana ni vita tu. Langu jina naitwa Ngalima, ni mwandishi pia ni msimuliaji.
US panic, 100,000 Russian troops ready to fight on Ukraine border.
Mgogoro wa Ukraine ulianza na maandamano katika mji wa Kiev mnamo Novemba mwaka 2013 dhidi tu ya uamuzi wa rais wa Ukraine Viktor Yanukovych kwa kukataa makubaliano ya ushirikiano wa uchumi na Umoja wa Ulaya. Baada ya msako mkali wa vikosi vya usalama vya serikali bila kukusudia, idadi kubwa kabisa ya waandamanaji ambao walizidisha mzozo huo. Na hapo ndipo Rais Yanukovych alikimbia nchi yake mnamo Februari mwaka 2014. Mambo yalipomshinda, mzee baba akaweka ofisi pembeni na akakimbia nchi yake, hakutaka tena kushiriki kwa lolote. Machi mwaka 2014, wanajeshi wa Urusi walilichukua na kulidhibiti eneo la Crimea lililokuwa katika nchi ya Ukraine. Kabla ya kunyakua rasmi rasi hiyo baada ya wahalifu kupiga kura ya kujiunga na shirikisho la Urusi katika kura za maoni ya eneo hilo lenye mzozo mkubwa sana nchini Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja hitaji la kulinda haki za raia wa Urusi na wazungumzaji wa Kirusi katika eneo hilo la Crimea na kusini mashariki mwa Ukraine. Mgogoro huu ulizidisha mgawanyiko wa kikabila, na miezi miwili baadaye wafuasi wanaounga mkono nchi ya Urusi katika mikoa ya Donetsk na Luhansk mashariki mwa Ukraine walipiga kura za maoni na kutangaza rasmi kabisa uhuru wake kutoka katika nchi ya Ukraine.
Ghasia hizi za mashariki mwa Ukraine kati ya wanajeshi wanaotaka kujitenga na wanaoungwa mkono na nchi ya Urusi na jeshi la Ukraine kwa milengo tu ya kihafidhina wamesababisha vifo vya zaidi ya watu 10,300 na kujeruhi watu takriban 24,000 tangu Aprili mwaka 2014. Ingawa Moscow imekanusha kuhusika kwake na mauaji hayo, nchi ya Ukraine na NATO wameripoti kuongezeka kwa wanajeshi kutokea nchini Urusi na makombora mengi ambayo yamekuwa yakivushwa katika mipaka ya Urusi kuelekea Ukraine. Julai mwaka 2014, hali nchini Ukraine iliongezeka na kuwa mbaya zaidi. Na hii hali ilikuwa mbaya kitaifa na hata kimataifa, na kuziweka Marekani na Umoja wa Mataifa kuingia katika mzozo mkubwa sana na nchi ya Urusi. Na bila kusahau, wakati ndege ya shirika la ndege nchini Malaysia ilitunguliwa kwenye anga ya Ukraine na kuwaua karibia abiria wote 298 waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Wachunguzi wa ajali za anga kutokea nchini Uholanzi walishatafiti kitambo sana, na tafiti zao zilifanyika mnamo Oktoba mwaka 2015 na kusema kwamba ndege hiyo iliangushwa na kombora ambalo liliundwa na nchi ya Urusi. Mnamo Septemba mwaka 2016, wachunguzi walisema kwamba mfumo wa makombora uliotolewa na nchi ya Urusi na kubaini kuwa ulihamishwa mashariki mwa Ukraine na kisha kurudi katika eneo hilo la Urusi kufuatiwa kudunguliwa na ndege hiyo. Tangu Februari mwaka 2015, Ufaransa, Ujerumani, Urusi na Ukraine, nchi hizi zimejaribu kusuluhisha na kukomesha ghasia za makubaliano ya Minsk ambayo yalipitishwa nchini Ukraine. Makubaliano hayo yaliyokuwa yakijumuisha masharti ya kusitisha mapigano, uondoaji wa silaha nzito nchini humo Ukraine na udhibiti kamili wa serikali ya Ukraine katika eneo lote lenye migogoro. Hata hivyo, juhudi hizo hazikuwahi kufika au kufikia suluhu yoyote ile ya kidiplomasia, na azimio la kurudisha amani nchini Ukraine hazijafaulu na ngoma bado nzito sana. Aprili mwaka 2016, NATO ilitangaza kwamba muungano huo ungepeleka vikosi vinne Ulaya Mashariki na askari wa kupokezana kupitia Estonia, Latvia, Lithuania na Poland ili tu kuzuia uchokozi wa Urusi katika sehemu nyingine za Ulaya, haswa katika maeneo ya Baltic ambayo hayo pia yanasemekana sana kuwa ni sehemu ambazo zinagombaniwa sana na nchi hizi ambazo zipo katika mgogoro huu wa Ukraine. Vikosi hivi vilivyounganishwa na vifaru vya jeshi la Marekani vilipelekwa nchini Poland Septemba mwaka 2017 ili tu kuimarisha uwepo wa muungano na kuzuia mgogoro kabisa katika nchi hiyo. Lakini hapa Marekani anaonekana yeye ni mchochezi mkubwa sana wa vita hivi, kwani yeye siku zote ndiye aliyekuwa mpeleka silaha mwanzo mwisho. Yeye anafanya biashara kipindi wenzake wanauana. Imekuwa ikilengwa zaidi na mashambulizi kadhaa ya kimtandao katika mzozo huo tangu uanze mwaka 2014. Mnamo Disemba mwaka 2015, zaidi ya watu 225,000 walipoteza nguvu kabisa za kuishi katika eneo hilo la Ukraine katika shambulio hilo kubwa zaidi lililofanywa na nchi ya Urusi. Na Disemba mwaka 2016, sehemu ya Kiev zilikatiwa umeme kufuatiwa na hali kama hiyo la shambulio kubwa la kimtandao. Mashambulizi ya makampuni makubwa zaidi yaliyokuwa yakimilikiwa nchini Ukraine yalifanywa na watu kutokea Russia, na huduma za umeme kwa hakika zilipotezwa. Mnamo mwaka 2017 June, mifumo ya kompyuta ya serikali na ya biashara nchini Ukraine ilipigwa shambulizi zito kabisa la kimtandao na watu waliokuwa maarufu zaidi waliofahamika kama NotPetya, ambapo shambulio hilo lilihusishwa na Urusi. Shambulio hilo lilienea kwenye mifumo ya kompyuta zote nchini Ukraine na ulimwenguni kote na kusababisha hasara ya mabilioni ya madola kutokea huko nchini Ukraine. Usaidizi wa usalama wa Ukraine uliongezeka zaidi wakati wa utawala wa Donald Trump, sambamba na kuendelea kwa shinikizo la Urusi juu ya ushiriki wake katika upande wa mashariki mwa Ukraine. Mnamo Januari mwaka 2018, nchi ya Marekani iliweka vikwazo vipya kabisa kwa watu takriban 21, wakiwamo maafisa kadhaa kutokea nchini Urusi na makampuni 9 yalihusishwa katika mzozo huo.
Mnamo Machi mwaka 2018, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Kigeni iliidhinisha uuzaji wa silaha za vifaru kutokea nchini Ukraine. Haya yalikuwa mauzo ya kwanza kabisa ya hatari tangu mzozo huo uanze. Kufikia Oktoba mwaka 2018, Ukraine ilijiunga na Marekani na nchi zingine 7 za shirika la mkataba wa Atlantic ya Kaskazini, yaani NATO, katika mfululizo wa mazoezi makubwa zaidi ya angani katika upande wa magharibi mwa Ukraine. Mazoezi hayo yalifanyika mwaka 2018 Septemba, ni baada tu ya kuona Urusi wanafanya mazoezi yao kila mwaka, ambayo ni kwa kiasi kikubwa zaidi, na mazoezi hayo yalikuwa ni makubwa zaidi tangu kuanguka kwa Umoja wa Soviet. Hivyo yalitishia amani kubwa sana katika nchi hii ya Ukraine. Mzozo huu wa nchi ya Ukraine unaweza kuhatarisha na kuzorotesha zaidi uhusiano kati ya nchi ya Marekani na Urusi, na kuongezeka zaidi iwapo Urusi itapanua uwepo wake katika nchi ya Ukraine au katika nchi za NATO. Hatua ya Urusi zimeibua wasiwasi mkubwa sana kwa nia yake katika nchi za Ulaya Mashariki, na uvamizi wa Urusi katika nchi za NATO ungetaka jibu kutoka kwa mashirika ya NATO. Mzozo huo umezidisha mvutano mkubwa sana katika nchi ya Marekani kuhusu uhusiano wake kati ya Urusi na Marekani na Ulaya Mashariki. Uhusiano huo umeathiri kwa kiasi kikubwa sana nchi nyingine, ikiwamo katika masuala ya ugaidi, udhibiti wa silaha na suluhu nzito kabisa ya kisiasa nchini Syria. Hebu tuangalie historia nzito sana na fupi kuhusu nchi ya Ukraine. Mnamo mwaka 1991, Leonid Kravchuk, kiongozi wa Jamhuri ya Kisoshalisti ya Kisoviet kutoka nchini Ukraine, alitangaza rasmi kabisa uhuru wake kutoka kwa wakoloni wake wa Moscow. Katika kura ya maoni uchaguzi wa rais, waliidhinisha uhuru kwa kumchagua Kravchuk kuwa rais wao wa kwanza nchini hapo. Ilipotimu mwaka 1998, Kravchuk alishindwa katika uchaguzi wa rais dhidi ya rais mwingine Kuchma. Pia huyu alikuwa ni mkomunisti wa kizamani sana. Katika uchaguzi huo ulioonekana kuwa huru wa haki. Kwa hiyo Kuchma aliweza kushinda na akawa rais wa nchi ya Ukraine. Ilipotimu mwaka 1999, Kuchma alichaguliwa tena. Katika huo uchaguzi ndipo mzozo ulipoanza. Hivyo hapa Kuchma aliambiwa amepita kwa wizi mkubwa sana. Mzozo midogo mtaani ikaanza taratibu na maandamano ya kile kinachoitwa mapinduzi ya Orange, yani Orange Revolution, yalikuwa yameanza katika duru ya pili ya uchaguzi. Hivyo waziri mkuu wa zamani wa Magharibi Viktor Yushchenko alikuwa amechaguliwa tena kuwa rais baada ya kumpindua bwana Viktor Yanukovych. Ilipotimu mwaka 2005, Yushchenko alinyakua madaraka kwa ahadi kubwa zaidi ya kuiongoza Ukraine kutoka kwenye zama za Kremlin hadi NATO na Umoja wa Ulaya. Alimteua bosi wake wa zamani wa makampuni ya nishati Yulia Timoshenko kama waziri mkuu wa nchi hiyo, lakini baada ya mapigano katika kambi ya Ukraine iliyokuwa inaungwa mkono mkubwa zaidi na nchi za Magharibi, alifutwa kazi mara moja. Ilipotimu mwaka 2008, NATO imeahidi Ukraine kwamba siku moja itajiunga tu na umoja huo. Hivyo hawakuwa na shaka kwa kuwa Ukraine walikuwa wanajitenga sana. Mwaka 2010 Yanukovych alirudi tena madarakani baada ya kumshinda Timoshenko, ambayo huyo Timoshenko baada tu ya kufukuzwa kazi alianza kuanzisha uhasama na kuingia katika kinyang'anyiro hiko cha urais. 2013 serikali ya Yanukovych ilisitisha mazungumzo ya kibiashara na ushirikiano wa Umoja wa Ulaya mwezi Novemba na kuchagua kufufua uhusiano wa kiuchumi na maeneo ya Moscow, na hivyo kusababisha miezi kadhaa ya maandamano makubwa mjini Kiev. 2014 maandamano hayo yalilenga uwanja wa Maidan katika mji wa Kiev, yaligeuka kuwa vurugu kubwa zaidi na makumi ya waandamanaji waliuawa papo hapo. Mwezi Februari, bunge lilipiga kura ya kumuondoa Yanukovych ambaye aliyekuwa ameikimbia nchi. Ndani ya siku chache tu, watu wenye silaha kali wanakamata bunge la mkoa wa Crimea na kuinua bendera ya Urusi. Moscow ilichukua eneo hilo baada tu ya kura za maoni Machi tarehe 16 ambayo ilionyesha uungaji mkono mkubwa zaidi wa Crimea kwa kujiunga na shirikisho la Urusi. Mnamo Aprili mwaka huo huo, waasi wanaoiunga mkono nchi ya Urusi katika eneo la mashariki la Donbas walitangaza uhuru wao binafsi.
Mapigano vile vile yalianza na kuendelea mara kwa mara. Licha ya jitihada za kusitisha mapigano hayo, yaliendelea sana hadi kufikia hivi leo. Mnamo Mei, mfanyabiashara Petro Poroshenko alishinda uchaguzi na kuwa rais, na ajenda ya kuunga mkono magharibi ilianza moja kwa moja. Mnamo mwezi Julai, kombora lilidungua ndege ya abiria MH17 iliyokuwa inatoka Amsterdam kuelekea Kuala Lumpur na kuuawa kwa watu wote 298 waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Silaha iliyokuwa imetumika hapo ilifuatiliwa na wachunguzi hadi ikagundulika kuwa silaha hiyo ilikuwa ikitokea Urusi, ambayo Urusi ilikuwa inakanusha kabisa kuhusika na tukio hilo. Makubaliano ya ushirika kati ya Ukraine na Umoja wa Mataifa na kuidhinishwa mwaka 2017 na kufungua masoko ya biashara huria ya bidhaa na huduma na kusafirisha bila visa yoyote ile kwa Umoja wa Ulaya kwenda kwa wana wa Ukraine. Mwaka 2019 kanisa la Orthodox ambalo lilipingwa sana lilikuwa wazi kabisa na kufunguliwa na kupokewa kwa bashasha zote na kutambuliwa rasmi katika nchi ya Ukraine. Vile vile mwigizaji na mchekeshaji wa zamani Volodymyr alimshinda Poroshenko katika uchaguzi wa urais April na kuahidi kwamba kukabiliana na ufisadi na kumaliza mzozo unaoendelea mashariki mwa Ukraine. Rais wa wakati huo wa Marekani Donald Trump alimuomba rais wa Ukraine Volodymyr mwezi Julai kumchunguza Joe Biden ambaye kwa wakati huo alikuwa ni mpinzani wake katika kinyang'anyiro cha urais nchini Marekani. Na vile vile aliomba tena achunguzwe mtoto wa Biden, yani Hunter Biden, kuhusu uwezekano wa kufanya biashara nchini Ukraine. Wito huo hatimaye ulisababisha jaribio lisilofanikiwa na kumshtaki Bwana Trump. 2020 mwezi Machi, Ukraine iliingia katika kufuli zito zaidi la kuzuia COVID-19, yani waliingia lockdown. Mwezi Juni mwaka 2020, shirika la fedha la kimataifa IMF liliidhinisha uokovu wa dola bilioni 5 ili tu kuisaidia nchi ya Ukraine kuepuka na mdororo huo wa kiuchumi uliokuwa ukisababishwa na mgogoro mkubwa zaidi. Inasemekana nchi ya Ukraine inakumbana sana na masuala mazima ya ubaguzi. Hivyo nayo ni sababu kubwa sana inayoingiza nchi hiyo katika vita ambavyo haviwezi kuisha. Januari mwaka 2021, Bwana Volodymyr anatoa wito kwa Biden ambaye sasa ni rais wa Marekani kwa Ukraine kwamba yeye atajiunga na NATO. Miezi mitatu baadaye, Ukraine iliingia moja kwa moja. Tarehe 7 Disemba mwaka 2021, Biden aliionya Urusi kuhusu vikwazo vya kiuchumi vya kimagharibi iwapo ataivamia nchi ya Ukraine. Disemba mwaka 2021 tarehe 17, yaani siku 10 tu zilizofuata, Urusi iliwasilisha madai ya kina ya usalama ikiwa ni pamoja na hakikisho la kisheria kabisa kwamba NATO haikujihusisha na operesheni zozote zile za kijeshi katika nchi za Ulaya Mashariki na Ukraine. Januari tarehe 10 mwaka 2022, wanadiplomasia wa Marekani na Urusi walishindwa kabisa kupunguza tofauti katika nchi ya Ukraine, na mazungumzo yaliyofuata hapo baadaye pia hayakuleta mafanikio yoyote yale. Rais wa Urusi Putin alisema, natumaini kuwa mwisho tutapata suluhu, ingawa haitakuwa rahisi. Na vile vile rais huyo wa Ukraine wa sasa aliendelea kuwapa mioyo wananchi wa nchi nzima ya Ukraine kwamba ipo siku mambo yatakuwa shwari kabisa na amani ya nchi ambayo imetafutwa kwa muda mrefu sana itarejea tena na watu wataanza kuishi kwa uhuru mkubwa sana. Nchi ya Urusi imekuwa ikilalamikiwa sana kuingilia nchi mbalimbali, na vile vile haijaachwa nchi ya Marekani, kwani Marekani na Ukraine zipo mbali sana, labda kidogo nchi ya Urusi ipo karibu sana na Ukraine. Je, ni kipi kinachotafutwa na Wamarekani na Warusi wanafaidika nini na vita hiyo? Basi ipo siku nitafafanua makala hiyo inayokuja hapo. Kwa leo niweze kusema shukran. Makala hii imeandikwa na kusimuliwa mimi Ngalima. Instagram I am Ngalima. Karibu tuongee na kusambaziana elimu tofauti tofauti.